Wakina mama hawa sio kwamba wanalia kwa furaha, la hasha, bali wakina mama hawa wanalia kwa huzuni na uchungu mkubwa wa kuibiwa baadhi ya vifaa vyao vya kufanyia kazi ambavyo vimekuwa vikiwafanya mkono wao uende kinywani. Kama tunavyofahamu, wakina mama wengi katika vijiji mbalimbali visiwani Zanzibar wamejiajiri katika zao la mwani, hata pia baadhi ya wanaume. Zao hili la mwani linaoota baharini limeinua maisha ya kina mama, kwani limewaletea mbinu na mikakati mingi, na sasa wengine ni wajasiriamali, japokuwa zao hili bado lina changamoto zake.
Kwanza shida zetu sisi kuanika mwani tunapata tabu sana za kuanikia. Leo unaambao kaanika hapa hapa muondoke, kesho mkaanika hapa mnakwamba hapa muondoke, hapana pa kuanikia mwenye hapa, mnanitendea uchafu sijui, mnanitendea kelele sijui huku, pa kufunga mwani hatuna, pa kuanikia hatuna. Ukaja ukaweka vijiti pwani kule, kuna ambao ushogeze madimbuni kidogo zaidi. Huku chini si ruhusa, kuna wazungu wanakuja kukoga hapa. Sasa tunataka wakubwa mtusaidie sababu ya kuanika mwani pale uwanja wa mpira pale tu sehemu kidogo pale tugaiwe tuanikie mwani wetu.
Siku za kawaida labda mna sehemu gani hizi
Za kawaida tunaanika humo humo. Baada ya kuondoka kule tumepata hoteli ile hapa ilipokufa hapa Venta hapa.
ya Venta
Tumeanika anika hapo, hata hivi sasa mwenyewe kupamiliki keshatokea unaponunua kemenunua. Sasa kanatia doza, kemetuambia tuondoke tufike chini zaidi kidogo huku. Huku maji yakawa makubwa vijiji, ukaja majiti hakuna. Maji yasha somba zaidi. Na kubwa na bei, ingawa mama kamaliza hapa, lakini bei ndogo kwa sababu ya
haramu mnazotumia.
harama kubwa.
Wa mwani wa zamani sana takia kuja mwani, lakini matatizo yetu mwani siku hizi natuhangaisha, na izidi kamba zinachukuliwa kwa wengi sana tu.
Ndio.
Kipindi hicho hapo ni kwenda eka kamba hata mpokwenda hakuna hata moja. Basi kwa kusema kweli hasa mimi ndo kwanza nateremka jana kwenda kuanzisha kufunga tena, na wenzangu hali ndo kama ja hiyo hiyo, unachukuliwa sana kesha haukubali.
Sawa.
Lakini kuanzia kipindi hichi hivi sasa tulipo tena ndo unaanza tena kukubali.
Ndio.
Sasa sie tatizo letu mwani wetu tunakuwa tukakaa kitako tunafunga kamba zinakuja zikachukuliwa. Tunapokuwa zinakuja zikachukuliwa, hata tukienda asubuhi kamba hatuzikuti, zishaibiwa.
Zishaibiwa. Mnaziba nani kamba zenu?
Kamba tunayokuwa kanaiba hatumjui, maana kwa sababu hatujui kama anakwenda mchana wa jio au hatujui kama tu wanakwenda usiku.
Usiku.
Sasa hatuwajui, na tukesha kamba hatuna, na taitai zinatufanyia tabu.
Akitolea ufafanuzi wa changamoto ya wizi wa mwani kwa wakazi wa Kihongwe, mkuu wa wilaya Kaskazini B Rajab Ali Rajab amesema changamoto hizi zinawezekana kuziondosha endapo wanakijiji watashirikiana kwa pamoja na kuondosha muhali.
Hamwezi kufunga kamba nyinyi hapa Kiongwe, halafu watu ambao wanakwenda kuiba hizo kamba labda wakatoka mitaa ya mbali sana. Mimi siamini kwenye hilo. Mimi mwenzenu siamini kwenye hilo. Wanofanya matukio tusifichane, tunajuana. Mimi najua ili kupiga makofi hamtaweza, lakini huo ndio ukweli. Kwa sababu wanofanya ni watoto wenu, wanofanya ni wajomba zenu na shangazi zenu. Huo ndio ukweli. Kijiji cha Kiongwe kwa jinsi kilivyojitenga, manake atoke mtu pengine labda andoka mtu Misufini na kwenda Kiongwe kwenda kuiba kamba za mwani. Jamani, kwenye hili mimi ushauri wangu tushirikiane sote kwa pamoja. Na kama tunapiga vita wizi, maana usio wizi wa kamba za mwani tu. Kwa sababu tunajua pengine kwenye mazao huko mtu analima muhogo wake akienda umengolewa, mtu ana kimgomba chake kapanda mgomba akaenda ndizi kisha tia tamani kata kesho jioni, kuna mtu kama kakusikia, yeye anakuja kuikata asubuhi. Kwa hiyo kwenye vitendo hivi hatutaweza kwa mtu mmoja mmoja kwenda kupambana navyo. Vitendo vya wizi lazima tuunganishe nguvu zetu pamoja. Lakini pia kuna jambo jingine kuhusu mwani. Na shida ambayo ipo ni kwamba siku za nyuma kabla ya ugatuzi, mkurugenzi msaidizi upo, unanisikia, kabla ya ugatuzi wakulima walikuwa wakipata baadhi ya misaada kama kamba na vitu vingine. Lakini tangu tufanye huu ugatuzi, kamba zile walizokuwa wakipata hata kwa misaada au kwa bei hafifu kutoka pale idara ya uvuvi, Wamekuwa sasa hivi tangu ugatuzi wamekosa kabisa. Sasa nafikiri hilo litakuwa ni tatizo la kwetu sisi upande wa serikali. Kwa lazima tukae, inaonekana kuna vitu vimegatuliwa lakini kuna vingine bado havijafika vizuri huko chini. Na hasa kwenye sekta ya uvuvi, na ndio maana tukataka kufanya ziara kwenye eneo hili la uvuvi ili tupate kujua zile changamoto ambazo zinawakabili. Na ndio maana alipokuja ofisini afisa uvuvi nikamwambia tupange eneo moja ambako kuna watu wanafanya shughuli za kulima mwani, tukapate tukajue changamoto zao kwenye mwani kuna nini. Ndio maana tumekuja kwa ajili ya kuja kuzisikiliza. Kwa hiyo itabidi sasa tuwasiliane halmashauri pamoja na wenzetu idara maendeleo ya uvuvi ili tuweze kuona wao walikuwa wanafanyaje mpaka ikawa kunaweza angalau kusaidia wakulima wetu angalau hizi kamba na zitai. Lakini sasa hivi tangu kufanyika kwa ugatuzi hizi bidhaa zimekuwa zikikosekana, wakulima wananunua.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, share na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.